Mimi kwa upande wangu salama nahisi ya shida kubwa ya upande wa Yanga, bao la kwanza au jinsi Ruvu Shooting wanavyocheza ni kutokana na aina ya midfield ambao wako nayo. AUCHO anakosekana, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa ana kuonyesha utofauti ndani ya timu. Alikuwa anaweka ugumu katikati, lakini pia huwezi kumwona akicheza mbali na namba sita wake. Maanake ni kwamba alikuwa akijaribu kustick katikati, anapokea mipira kutoka chini na kuisafirisha kwenda juu, lakini ukija ukitazama utofauti wake kati yake yeye na Mukoko upo hapa. Mukoko anacheza vile ambavyo yeye anacheza ni box to box midfielder.
Ndio.
Uwezo wake wa kutoka kwenye kituo kimoja kwenda kwenye kituo kingine unaweka mita zaidi ya 5 mpaka 6 kati yake yeye na Bangala, ambao unaweza kuona kabla ya Shooting kuwa pungufu kiwanjani hawakuwa na mshambuliaji halisi ndani, eneo ambalo Pius Buswita, eneo ambalo Dabi, eneo ambalo Rashidi Juma walikuwa wanakwenda kuliattack eneo la Yanga. Rashidi Juma ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza pembeni zaidi, lakini unamwona akipata mpira anajaribu kwenda kuattack eneo lile. Pius Buswita anasogea pale, Bangala kakutana one against one na wachezaji watatu wa Ruvu Shooting kwa nyakati tofauti uwanjani, na wanapata option ya kupiga pasi kwenye maeneo ya pembeni zile one two na kuondoka, kwa sababu katikati hakuna ugumu ule ambao ulionekana kwenye michezo minne iliyopita wa viungo wale wawili ambao hawaachiani nafasi kubwa kiwanjani. Bangala akipanda, Aucho utamuona yuko chini. AUCHO akisogea juu, Bangala utamuona chini, kwa sababu hawakupeana space kubwa kati yao. Mukoko yuko ndani anafanya kazi kubwa sana kukimbia kwenda sehemu yoyote ambayo kuna mpira. Ndicho kitu ambacho nafikiri Boniface Mkwasa alipotambua kwamba Aucho anakosekana kwenye mchezo huu, njia pekee ya kuiataki Yanga ni kutoa ni kuona Mukoko akiondoka kwenye eneo la katikati kwenda kusaka mpira ulipo, basi ile space ambayo inapatikana wachezaji hao waweze kuingia eneo hilo na kwenda kuwashambulia Yanga. Of course walifanikiwa kwa zile dakika 15 za kwanza mpaka 20 kwa kuwaweka kwenye wakati mgumu Yanga, na uliweza kuona kulikuwa na ufanisi mdogo wa wachezaji wa pembeni wa Yanga, Kibwana Shomari sambamba na Juma Shabani ambao hawakupata space kubwa kwa sababu Rashidi Juma, Marcel Bonaventure licha ya kuanza kama false number 9 lakini mpira alikuwa anaombea pembeni kulia kwa Shomari Kibwana. Kwa hiyo unakuja kuona kulikuwa na wakati mgumu wa fullback za Yanga kufunguka kwenda juu, lakini baada ya Ruvu Shooting kupata kadi nyekundu inakuonyesha sasa timu yote imerudi nyuma, timu yote inacheza nyuma ya mstari wa kati kulinda eneo lao. Kapata kadi beki wa kati na Boniface Mkwasa kafanya sabu ya beki wa kati ili kwenda kuziba ile nafasi na Rashid Juma kasogea kama mshambuliaji wa kati kuchukua nafasi ya Marcel Bonaventure. Kivyovyote vile namba ya wachezaji wengi iko chini ya Ruvu Shooting wakipokea mashambulizi ya Yanga, na umeweza kuona bao ambalo Yanga wamefunga kwa sababu Faisal hakuwa na mchezaji wa kumpa pressure, katuliza ule mpira, katazama pa kupiga, kapiga bonge la bao